Yes, mtazamaji wa BoiPlus TV na BoiPlus Media, sisi tunasema update guarantee, tunaendelea kukupa update za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa tupo katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport, Terminal 3 hii kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuja kwenye mapokezi ya klabu ya Simba ambao walisafiri kuelekea Sudani Kusini. Yes, kikosi cha Simba Sports Club ambacho kilikuwa kimesafiri kuelekea nchini Sudani Kusini kwa ajili ya michezo ya kirafiki, yote kubwa ikiwa ni maandalizi ya michezo ya NBC Premier League lakini pia na Champions League.
Kwanza tunashukuru kwamba tumeweza kuenda Sudan na tumekaa kwa siku takriban 7 au 8 na nusu ya kikosi cha timu ambacho tulikuwa nacho. Tija kubwa tuliyoipata kwamba tumeendelea kuimarisha mahusiano yetu baina yetu sisi na wenzetu wa Ahli Amin Al Hilal, na kama mlivyoona timu imecheza mechi mbili, tumeshinda moja, moja tumepoteza, lakini tumepoteza tu kwa sababu mpaka kufikia jana benchi letu lilikuwa na wachezaji 13 tu baada ya wachezaji wengine kuumia na wengine kuitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hata hivyo wachezaji waliobakia walipambana kwa dakika zote 90 na tumeweza kuconcede goli moja.
Hali za wachezaji ambao walipata majeruhi huko zikoje?
Na wanaendelea na matibabu na madaktari wanaendelea kuwafanyia tathmini. Walipelekwa hospitali lakini watarudi kupata matibabu zaidi. Tunaamini kwamba baada ya muda mfupi watarudi katika hali yao ya kawaida.
Michezo hii inaleta tafsiri yoyote kwenye ushindani wenu kuelekea katika michezo ya kimataifa?
Ni kweli kwa sababu kazi yetu sisi ni kucheza mpira. Kwa hiyo wachezaji wanapopata muda mwingi zaidi wa kucheza inawajenga na inawaimarisha zaidi hasa katika kushirikiana na kufuata mafundisho ya mwalimu.
Dirisha la usajili limefungwa jana, vipi, mmeshusha mwingine?
Tutatoa taarifa. Tutatoa taarifa.
Lakini mko mna mpango wa kuimarisha zaidi?
Mipango ipo, timu itaendelea kuimarishwa zaidi ili tuweze kufanya vizuri ndani na nje ya nchi.
Nigeria vipi?
Sijafahamu Nigeria yupo.
Kulikuwa kuna kiungo kutoka Nigeria.
Tutatoa taarifa kuhusu usajili, sio kwa sasa. Sasa hivi nadhani tunazungumzia taarifa ya ziara yetu Sudan. Tunamshukuru Mungu tumerudi salama na tutaendelea kushirikiana.
Baada ya kurejea sasa mipango ikoje?
Kesho kutwa tarehe 3 tutakuwa na mechi ya kirafiki, tarehe 7 tutakuwa na mechi ya ligi, na baada ya hapo timu itakwenda Malawi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Was good, very good. But now we come back, we prepare for this league match, and it's important for us to win.
How do you see yourself in Tanzania Premier League?
I hope I will score too many goals, and what is important, we will win every match.
How do you see the competition?
In Tanzania?
Yes.
Yeah, it's aggressive, it's hard, but I think we have quality, and we will win every match in league.
Okay. Have you ever make a connection with your some players? Do you have any friends?
It's very good. Yeah, of course, they are good guys, and I enjoy.
Okay. Which one is your friend?
I have a lot. I don't want to tell just one.
Okay, anything, any comment to Simba fans?
Okay. I like Simba fans. They are best. They are very good.